Hii mnaniona vizuri? Mimi ndio Sifuna na nyinyi ni kina nani?
We must win the next election. Inshallah, we must win the next election.
Wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe Zakayo, wewe mwizi, wewe muuaji, wewe mpora nchi, Harambee! Kasongo aende.
Ruto amekuwa na tabia moja mbaya sana. Kila akiamuka anaona sura ya Kalonzo. Yeye Ruto amesikia kina mama akilalamikia sura ya Kalonzo.
For the first time, this lady is now speaking sense. Just listen to her.
Yohana Ngeno died. So please, we want to know how Mwende died. Yes. Tell us how Mwende died. Yes. And another thing, I saw Boni Khalwale yesterday saying that in Homa Bay, the intention was to kill Edwin Sifuna. I want to say something. Edwin Sifuna, you're my brother, and I love you dearly. We campaigned together. We might have opposing, this, we know we might be on opposite sides right now, but you're still my brother. You're still somebody I hold dear to my heart. This man who's giving testimonies of how people are dying, creating a scenario, be careful about him. Be very careful about him, because you have become more popular than him. That must be itching him. That must be itching him. And remember, the Luhyas and the Luos have been like this.
Yes.
Brothers. Yes. Luhyas and Luos are like Kikuyus and Kambas.
Yeah.
So what I want to tell you is, if he doesn't like Baba and he didn't like Jaluos, let me tell you, he can never like you. So now that your star has risen, let me tell you, be careful, watch your back. And don't watch your back with all these allegations of everyone that he knows how they died. He is the man to watch for your life. No one else. It is Gachagua who will threaten your life.
Thank you.
Esther Passaris is clear that we have people in low opposition, the alternative government, that they're not, and their view is not sitting well with the rise of Edwin Sifuna. And he need ama afaa kuwa very keen on how he interact with them, on how they transact their issues, kwa sababu this guy Rigathi Gachagua more so wanasema is not happy about the rise of Edwin Watenya Sifuna, but it can be true. Now take this case. After Rigathi has been impeached, ni yeye tu alikuwa amechukua the timeline of the Kenyans, and some of the Kenyans were, tunaona is only Rigathi who can take Ruto home. But now things just changed. Even him ajui mambo ilibadilikia wapi. Ndio sasa the Kenyans shifted, wakaanza kusema they are now Sifuna, and Sifuna influence is giving them a very sleepless night. Sifuna influence, it also shocked everybody yesterday at Kijana Wamalwa Memorial Service. When Uhuru just mentioned Sifuna, the crowd went wild. Just check.
Kama ni kuomba kura, tuombe kwa amani. Wananchi wana ujuzi wa kujua. Wakisema wanataka Kalonzo ni Kalonzo, wakisema wanataka Ruto ni Ruto, wakisema wanataka Matiang'i ni Matiang'i, wakisema wanataka Sifuna, Sifuna.
So you come there, you see, then you start to ask yourself, will I manage? So if I will not manage, then I will have plan A or Y. So Sifuna ought to be too much careful for the transaction that he's doing with his fellow men in that opposition. The other day I saw even there is some allegation that, okay, not even some allegation, I came across a clip of Babu Owino saying that he is the party leader and sijui is it a secretary general atakuja from the Western Kenya region, sijui yani a party leader anamaanishanga yeye ndio presidential candidate. So kumaanisha even watu wako kwa mgongo yake, they are not happy about his rights. Wanasema okay, tukikupea wewe party leader, you know, you understand the inaitwangaje, the favor that comes with that party leader. Wewe ndio afu ujue nani atasimama constituency Y. Wewe yafaa ujue okay, ni MP yupi atakuwa kule. Okay, wewe yafaa ujue haya, huyu tumpe direct ticket, haya huyu tusimpe direct ticket, wacha tuende nomination. Haya, akianguka nomination tufa. All those is now privilege that comes with the party leader. But now wacha tu letu ni macho tu, mradi tu Sifuna akue keen and let him try to push until 2027. Ajaribu tuone, akifaulu people will be happy, akishindwa then we still have another day for trying. Hata atakuwa amejipea another milestone ahead. Ndio sasa hata akikuja in 2032 hatakuwa with any competitor kabisa. Now story number two is about the Boni Khalwale. The Boni Khalwale funeral. During the Boni Khalwale funeral, most people were shocked that Boni, he was the MC of that funeral. Boni was the person, yani everything that ilikuwa inaendelea, he was the man to lead. So during the burial, Boni Khalwale alluded to something that Moses Masika Wetangula came in that funeral, then wakamfukuza, wakasema oh, wewe enda nyumbani, wewe haufai kuja hapa na hata pesa zenye rais amekutuma nazo. Those who followed it, and I think most of you followed it, Boni also said that president himself has sent an invitation, or rather he was requesting for the coordinate so that his plane can tour, or rather his helicopter can land in Malinya. But the guy said, okay, look, I'm not sharing the coordinate with you. So over the weekend, now Papa Roma had this to say.
Wazungu wanasema if God is with you, who can be against you? Hakuna. Jana nimeona kwa mitandao rafiki yangu Khalwale amefiwa na bibi, na yeye tulitembea na yeye hata wakati ya by election mliona tukizunguka hapa na Khalwale. Wameenda huko, nimeenda huko kumulia siku ya Thursday, nikampelekea pesa ya president yangu, nikaongea na watu, nilikuwa na wabunge zaidi ya 10, tukamaliza. Nikamwambia siku ya mazishi Friday mimi nitakuwa kule Likuyani kwa mambo mengine, hata mliniona kwa TV. Jana mimi nashangaa jioni naona Khalwale anasema huyo mtu anaitwa Weta alikuja hapa tukamfukuza. Na hapo alipochukua kitita cha pesa alinifurahi, akanikumbatia, akasema wewe ndio ndugu yangu sijui nini. Eh? Akasema wewe ndio kiongozi wetu. Eh? Wewe ndio our senior. You are our big brother. We will walk with you. Akasema maneno mengi. Nikiondoka akanishika mkono akaniescort mpaka kwa gari. Akafungua mlango nikaingia akafunga. Jana kwa mazishi anasema nilienda nikafurushwa. Hiyo ndiyo maisha watu yetu. Hakuna watu wanaweza kukupenda wote. Kama Yesu mwana wa Mungu alipigwa mpaka akasulubiwa, we binadamu ni nani? We binadamu ni nani? Tenda wema, nenda zako.
Okay, tulipea huyu jamaa do. Huyu jamaa alikuwa amefurahia. Then tulipotoka huyu jamaa akaanza kuongea the way alikuwa anaongea. So most of the people were like, ah, why? When there's something behind the tent or rather behind the curtain is happening that Kenyans don't know. Mbona yeye alikuwa pale MC anataka kujua ni pesa ngapi imekuja, anataka kujua huyu ametoa pesa ngapi, anataka kujua huyu anaongea nini, na ukiongea mbaya na kujibu kwa stage. It was very pathetic and it was, according to me, Boni could have just picked someone whom he trusts to be behind everything that happened, angekuwa with all this blame that is now getting from Kenyans. Eh? Mpaka most of them started to question, ah, it might be these things is not genuine.
DCI ought to do thorough investigation, but you cannot go to investigate the private matter of someone's life. You cannot do that. Eh? Even though he's a public figure, but when it comes to private, there is where the line is drawn. Baki kule, baki huku, kila mtu afanye mambo yake. What is your thought on that, guys? Drop it in comment section. I'll be doing my best to read it and giving you a response. And with that, guys, peace and love.